Nchi za India, nchi za Pakistani, Indonesia na nchi nyingine kama Malaysia na nyingine nyingine ambazo ziko huko. Ni nchi ambazo sasa hivi chumi zake ni nzuri, uwezo wa kununua bidhaa kwenye Tanzania ni wanao. Changamoto iliyokuwepo ni kwamba bado wafanyabiashara wetu hawajaweza kupata elimu sahihi ya kuzalisha bidhaa ambazo zinaweza zikapata certificate au vyeti vya halal. Kwa hiyo ndio leo hapa tumeelimishana sana, amekuja mashehe mbalimbali na watu mbalimbali kutoa mada mbalimbali kwa kushirikiana na MICO, ambayo MICO ni mwanachama wetu, ambayo ndio sasa hivi anaact kama ndio bodi inayo certify inayotoa vyeti vya halali hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi pamoja na MICO tumekubaliana kwamba tutaendelea kutoa elimu kwa wafanyabiashara wa Tanzania, wazalishaji wa Tanzania, ili wazalishe bidhaa na huduma ambazo ni halali ili tuweze kushindana na wenzetu wengine katika masoko ya halali duniani.
Lakini huenda changamoto kubwa ya wajasiriamali ni kipato, kuweza kufikia malengo makubwa, kwa sababu unapozungumzia kupeleka nje inahitajika vipato vikubwa. Je, vipi kuhusu hao wajasiriamali wadogo? Kama nyinyi chama chenu mmejipanga, kama wewe rais, mmejipanga vipi kuwawezesha hao wajasiriamali?
Ukiangalia leo hapa kwenye mijadala hapa tumekuwa na benki nyingi. Kuna benki ya People Zanzibar Benki, kuna CRDB walikuwepo hapa, kuna benki ya Kenya Commercial Bank walikuwepo hapa. Hizi benki zote tayari zimeshaanzisha utoaji wa mikopo ambayo ni halali. Tumeambia paka kuna insurance ambazo ni halali, kwa hakuna kikwazo sasa hivi. Kama mtu anafanya biashara anataka kupata mtaji, benki zilikuwepo hapa na benki tayari zinatoa hiyo nani ambayo ni halali. Kwa hiyo mimi naona hicho kikwazo cha kusema kwamba hatuna uwezo wa kifedha au kimitaji hakipo, kwa sababu hata benki zinashiriki na benki zetu nyingi tayari zinatoa hizo fandi ambazo ni halali. Kwa hiyo kama mtu yote ambaye anataka kuingia kwenye biashara hii halali anaweza akaenda kwenye hizi benki ambazo tulikuwa nazo hapa leo ambazo tayari zina service hizo zinatoa.